Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndio lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake.
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
Jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo. Mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla: ya ibadiy alladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadiy alladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, inna ardhi wasi'ah, hakika ardhi yangu ni pana sana, fa iyaya fa'budun, basi peke yangu muniabudie, musinishirikishe na chochote. Ikiwa utakuwa uko katika pahala pana dhiki, huwezi kupata wasaa wa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa patakuwa pana mazonge ndani yake, imma mazonge ya ushirikishaji, utamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au mazonge mengine yote yale, hutokuwa na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hujatafuta sehemu nyingine ya kwenda kumwabudia Allah kwa utulivu. Ondoka hapo, kakae pahala pengine. Kwa nini? Kwa sababu mauti yanakuja ghafla, yakija yakikukuta katika pahala pale ulikuwa unafanya ibada na ibada zikachanganyika na shirki, na ulikuwa una fursa ya kusogea pengine, hukwenda wewe, basi ukija ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, masala yatakuwa mazito. Ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wanatolewa roho na malaika, wanafishwa, wanauliwa, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamezidhulumu nafsi zao. Kwa nini wanaambiwa wamezidhulumu nafsi zao? Kwa sababu walikuwa katika mazingira hawajamakinika kuabudu, kumpwekesha Allah peke yake kwa utulivu, na wana uwezo wa kuondoka hapo kwenda pahala pengine, hawakwenda. Wakasema tutakaa hapa hapa sisi. Wakati wa kufa pale, malaika watawaambia hayo maneno, qalu fima kuntum, nyinyi mlikuwa wapi? Mbona mmekuja mnakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hali yenu ni mbaya sana, mnachukiza huko mbele. Mlikuwa wapi nyinyi huko duniani? Qalu kunna mustad'afina fil ard, watasema sisi tulikuwa ni wanyonge katika ardhi, tunaishi katika pahala ambapo tunabanwa, hatuwezi kuabudu kwa uhuru, ndio maana leo tuna hali hii. Qalu, malaika watawajibu wawaambie, alam takun ardullahi wasi'atan, hivi ardhi ya Allah haikuwa ni pana? Fatuhajiru fiha, mukahama kutoka hapo mukenda pahala pengine. Ulijaribu wewe kutafuta mazingira ya kumwabudu Allah kwa salama baada ya kuwa sehemu ya kwanza inakubana. Lengo hizi ibada ziwe safi, lengo hizi ibada zitakasike na shirki, lengo hizi ibada zisichanganyike na mambo ya uzushi ndani yake. Akiwa mtu katika mazingira hawezi kuitakasa ibada yake, basi ni wajib aondoke pahala hapo, asogee pahala pengine, afanye bidii, na Allah subhanahu wa ta'ala anaona hizo bidii. Ndio katika hii aya inayofuatia mbele akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, Jueni kwamba kila nafsi itaonja mauti, na ubaya wa mambo hakuna anayejua mauti yake atamkuta saa ngapi. Yakikukuta hapo pahala ulipo pabaya, manake umekula hasara. Thumma ilaina turjaun, kisha mtarejeshwa kwetu sisi. Leo insha Allah taala tutajifunza kipengele kwa wale ambao wamemshuhudia mwenzi wao amekufa. Alaihim an yubadira ba'dhum liqada'i daynihi min malihi, ni wajibu juu yao waharakie baadhi yao kulipa madeni yake kutokamana na mali yake alionayo. Huyu ashakufa, ana mali yake ameacha. Katika sheria ya at-tarika, at-tarika ni mali anayoacha maiti. At-tarika kisheria inaitwa hivyo katika fiqh. Hii tarika ina haki zake. Jambo la kwanza kabisa, tajhizul mayit, maiti aandaliwe kwa pesa zake. Masala yote ya mazishi yale, kununua sanda, sijui kumchimba kaburi, alipwe shingapi, sijui mkosha maiti, si kila ambacho kinahusika na mazishi yake ni aula kitoke katika pesa yake. Kisha ad-duyun, yalipwe madeni. Kadhalika alwasaya, kama ameacha wasia utoke katika madeni yake. Kisha baadaye huko mwisho ndio yafuatie mambo ya kurithi. Huu urithi ndio kitu cha mwisho. Kwanza kuna mambo yanatangulizwa huko. Anazikwa kwa mali yake, kisha analipiwa madeni yake, kisha panaangaliwa pale hajaacha wasia wowote huyu, kaacha wasia unatekelezwa kwenye mali yake. Je, hakuna deni la Allah analodaiwa? Alifanya haji huyu? Hakufanya, akahijiwe kwa mali yake. Zishamaliza hizo hukuk, ndio watu waje warithi. Tutarithi vipi sisi mbaki 10,000 na alikuwa na mapesa chungu mzima? Si alikuwa anadaiwa. Hamjui nyie kwa baba yenu alikuwa anadaiwa benki hii na benki hii na benki hii. Zitalipwa zote, ikibaki 5,000 mtagawana. Sema turithi kwanza alafu masuala madeni baadaye. Hamjui uzito wa deni eh? Hasikilizeni sasa. Wanaambiwa wakimbilie baadhi yao kulipa deni lake. Walau ata alaihi kullu, hata kama itakwenda mali yote katika kulipa madeni yote, bora hivyo, tusirithi hata shilingi. Fa in lam yakun lahu malun, ikiwa yeye mwenyewe hana mali, fa ala dawlati an tuaddiya anhu, serikali ndiyo itakayomlipia. Tukisema serikali hatukusudii serikali ya William Ruto kabisa, watu wasije wakaandamana, yahe maiti wetu ameacha madeni yahe. Serikali hapa ni serikali ya Kiislamu ambayo inakusanya zaka na watu wanafanya jihad, mali za ngawira zile zinakaa katika baitu mali almuslimin. Kuna baitul mali almuslimin iko akiba. Kwa hivyo Muislamu yoyote akifa hawezi kulipa deni, yani hana mali ya kulipia madeni, kiongozi anatoa pesa katika nini? Baitul mal, anakwenda kumlipia, kwa sababu ni haki yao. Hii ni mali ya umma. Kwa hivyo tukisema daula hapa inakusudiwa ile nchi ambayo au sehemu ambayo ina utawala wa Kiislamu na unafuata zile kanuni. Pahala ambapo hakuna hivyo, watu wasije wakaandamana. Tutatafuta njia za kulipa humu misikitini, tutachangisha elfu elfu mpaka tulipe, lakini watu wasije wakafanya fujo barabarani. Ad-daula an tuaddi anhu, serikali ndio itamlipia. In kana jahada fi qada'ihi, ikiwa mwenyewe alifanya bidii katika kulilipa lile deni, lakini maskini hakuweza, hakupata chochote, alihangaika. Fa in lam taf'al, ikiwa serikali haitofanya hivyo, watatawwa bidhalika ba'dhum, na baadhi ya Waislamu wakajitolea. Tatawwa, kujitolea tu, bwana mimi andewa shilingi ngapi? Wewe andewa shilingi 30,000, 30,000. Sisi watu watatu hapa tutachukua shilingi 10,000 10,000, خلاص kesi imekwisha, sawa, hakuna shida.
Wala si lazima awe ni katika watu wake wa nyumbani, anaweza akawa mtu yeyote katika Waislamu, litajuzu jambo hilo. Sasa huu uzito wa deni huu uko vipi? Tusikilizane vizuri sana. Mwenye madeni ahakikisha anakimbilia kuyalipa haraka haraka, Allah akimwafikisha. Tena kila mtu atie nia sa ya kulipa deni lake, kwa sababu uko mbele ni kuzito. Sikizeni hii hadithi ambayo ndio tunafungia mazungumzo yetu. Anasema mata rajulun, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, kuna bwana mmoja alikufa. Alipokufa, faghassalnahu wa kaffannahu wa hannatnahu, tukamkosha, tukamvika sanda, tukamtia manukato, wa wada'nahu li rasulillah, kisha tukamweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu tudau aljanaiz, pale ambapo zinawekwa jeneza za watu. Mtume anakuja na swalia majeneza. Asli sala za maiti huswaliwa nje ya msikiti. Hilo ndo tulijue faida ya kwanza hiyo. Asli Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti akiswalia wapi? Mtume akiswalia nje ya msikiti. Kama hapa tuna msikiti, mbele hapo tuna kijiwanja hicho, basi maiti ni sunna ikaswaliwe pale, si lazima, lakini ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swaliwa nje. Basi anasema huyu bwana tukamchukua tukamweka pale pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalia, inda maqami Jibril. Thumma adhanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisalati alayhi, kisha tukampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tayari tushamaliza kumkosha kila kitu, njoo umswalie tukamzike. Na mtu yoyote akipata sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu amepenya. Akiswaliwa na Mtume amepenya. Ndio maana Allah akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwasalie wanafiki. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, wala usimswalie yoyote katika hao wanafiki ikiwa atakufa, wala usisimame kwenye kabri yake, usisimame, kwa sababu mimi yani Allah hapendi, hawapendi wale wanafiki. Kwa hivyo hataki Mtume sallam afanye kitendo kile, na Allah subhanahu wa ta'ala kumkatalia jambo Mtume ni kitu kigumu sana, kwa sababu ni kipenzi chake, akimuomba jambo humpa. Kwa hiyo hataki Mtume ajishughulishe kuwaombea wanafiki, na Allah hataki kuwasamehe wanafiki. Kwamba usifanye hivyo. Bas fajaa ma'ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja pamoja na sisi. Fatakhatta khuta thumma qala, akasogea mbele hivi, piga hatua kidogo, kisha akasimama akasema, la'alla ala sahibikum daina, huenda huyu ana deni huyu, si ni hivyo ama sivyo? Anawauliza, ana deni? Qalu na'am, watu wakajibu ndio, ana deni huyu. Dinarani, ana deni la dinari mbili. Dinari mbili, jalia kama daiwa shilingi mbili. Fatakhallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoambiwa ana deni yule dinari mbili, akarudi nyuma. Alikuwa shasogea mbele aswalishe, akarudi nyuma. Qala sallu ala sahibikum, kisha akawaambia mswalieni mwenzenu, mimi siswali. Lo, watu walishtuka. Watu wote pale wanajua mtu akiswaliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepita, kwa sababu Mtume ashawagomba. Kuna siku alikufa mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke mweusi, hakuwa katika watu wenye ngozi nyeupe za Kiarabu na nini, imraatun sauda, maskini alikuwa akisafisha msikiti. Mara Mtume hamuoni, yuko wapi? Akiuliza masahaba amwambia, alikufa usiku, tukaona tabu kukuamsha sisi tukaenda tukamzika tu. Amekufa mtu katika watu wetu, hamkunambia mimi? Alikasirika, mbio mbio, nionesheni kabri yake iko wapi. Akatoka Mtume sallam kwenda kwenye kabri yake kumswalia, kisha akamwambia, akifa mmoja wenu niambieni ili nimswalie. Fahamu vizuri, akifa mmoja wenu niambieni ili nimswalie. Sasa angalia uzito huyu, kashaambiwa, kashakuja, kashafika pale, anauliza ana deni huyu?
Ndio, dinari mbili. Fatakhallafa Rasulullah, akasogea nyuma, kisha akamwambia mswalieni wenyewe ndugu yenu huyo. Do. Faqala lahu rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, kuna mtu mmoja pale anaitwa Abu Qatada akasema kumwambia Mtume sallam, ya Rasulullah huma alayya, ya Rasulullah, hizo dinari mbili hizo zipo juu yangu, nitalipa mimi, mswalie. Aliposema vile, faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul huma alayka wa fi malik wal mayitu minhuma bari. Anamuuliza ili watu wote washuhudie, hizo dinari mbili ziko juu yako, zitatoka katika mali yako, na huyu maiti kuanzia hivi sasa ni msafi, hana deni tena, deni linakuja kwako. Swali mmelelewa sio? Pesa utatoa katika mali yako, huyu maiti unatuweka mashahidi sisi kwamba ni msafi, anakwenda mbele ya Allah hana deni. Qala na'am, akasema ndio ya Rasulullah. Fasalla alayhi faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha laqiya Abu Qatada yaqul, wa fi riwaya thumma laqiyahu min al-ghad faqal. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia yule maiti. Kisha hadithi inasema ikawa kila anapokutana na Abu Qatada, yule bwana alolibeba lile deni, kila akikutana naye anamuuliza, ma sana'ati dinarani, zile dinari baba ushazitoa? Zile uliosema utazilipa zile tayari ushalipa au bado? Kila akikutana naye anamuuliza hivyo, ushalipa? Qala ya Rasulullah innama mata ams. Abu Qatada amwambia Rasulullah, huyu mtu si amekufa jana, mimi nitalipa tu. Mfahamu? Akija msikitini kuswali atakutana na Mtume, ushalipa deni la watu? Bado. Akija tena alasiri amuuliza tena vile vile, ushalipa? Akija magharibi, ushalipa? Jawabu lake huyu bwana amwambia Rasulullah, si ankufa jana ya akhi huyu, mimi nitalipa tu, hakuna shida. Hatta kana akhir dhalik wa fi riwaya al-ukhra thumma laqiyahu min al-ghad faqala ma fa'ala ad-dinarani qala qad qadaytuhuma ya Rasulullah. Anasema basi mpaka baadaye ilipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza vile vile, zile pesa za watu vipi? Mara ya mwisho akamjibu, ya Rasulullah, tayari nishazilipa, nishazirudisha kwa watu. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alana hina baradat alaihi jilduhu, hivi sasa pale ulipolipa ndiyo ngozi yake inapoa, ndiyo ngozi yake inafanya nini? Inapoa. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika mmoja wenu roho yake inazuiliwa baina ya mbingu na ardhi, haiendi peponi hata kama ni mtu wa peponi, hata kama amekufa katika vita, kati na kati ya vita, yani ni shahidi, huyo ni mtu wa peponi biidhnillah, haiendi peponi, roho yake inaning'inizwa mpaka lile deni lake lilipwe. Katika riwaya alipokufa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hivyo masahaba, mlipieni deni lake. Lilipolipwa deni lake, akawaambia hivi sasa hivi ndo roho yake imeachiwa, imeenda peponi huko. Maana yake nini? Maana yake masala ya madeni ni masala mazito, au kwa ujumla unaweza ukasema masala ya haki za watu. Tumewahi kusema hapa kuna mambo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuna mambo yanafungamana na mimi na wewe, maamiliano. Katika mambo mazito kusameheka ni maamiliano. Allah anaweza kukusamehe kwa wepesi jambo lake la wewe na yeye. Wewe umelewa, yule kazini, yule kaiba, hiyo ni kesi wewe na Allah subhanahu mathalan yule kalewa, yule kazini, huyu kashirikisha, huyu kafanya hivi, hajaswali, mwingine hajafunga Ramadhani. Haya mambo haya ni baina yake yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha wake ni mwepesi sana ikiwa ataomba toba. Masala yanakuwa mazito pale wewe na mwenzio, shilingi moja tu, moja inaweza ikamzuia mtu kwenda peponi. Yule alokuwa hajaswali au mzinifu, ashaomba toba, ashasamehewa, huyu shilingi moja tu imemzuia haendi peponi. Si ya watu, Mpaka irudi kwa mwenyewe au mwenyewe asamehe. Muona tofauti kubwa? Huyu kazini kwa muda wa miaka 10, huyu hapa. Alafu kalewa miaka 10, mzinifu, mlevi. Akitubia, Allah anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah anabadilisha yale madhambi yao yanakuwa mema. Kashapata faida, kashatubia, kashasamehewa, kashaachana na yale madhambi. Sasa yale madhambi yake hata yawe mingi kiasi gani yanabadilishwa na kwa thawabu, kwa sababu Allah anapenda mtu atubie. Haya, huyu mcha Mungu huyu hajawahi kuzini, hajawahi kulewa, hajawahi kufanya maovu makubwa makubwa, isipokuwa tu ana shilingi moja ya watu. Ni shekhe mkubwa huyu, lakini ana shilingi hii moja ya watu. Hii itamzuia kwenda peponi. Hendi, kwa sababu hii ni haki ya watu, mpaka mwenyewe asamehe au uirudishe kwa mwenyewe. Kwa hivyo haya ndio masala mazito ya mafungamano na watu. Ndio maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khaliqin nasa bi khuluqin hasan, amiliana na watu kwa tabia njema, ishi na watu vizuri. Ukiazimwa rudisha, hujaweza kurudisha mwambie mwenyewe hivyo hivyo, maamiliano mazuri, ili ukiondoka duniani angalau asije akasema usimsamehe mpaka kiyama. Asije akasema hivyo, aje aseme da, kweli nilikuwa namdai na alikuwa anakuja kila wakati kuniambia nataka kukulipa lakini sijapata. Yani anaona ule utu ulikuwa unaamiliana naye. Msamehe, nenda bwana, fahamu vizuri, nenda, kuliko akija akisema hapa patachimbika, hapa patachimbika kweli my friend. Kwa hivyo hizo hadithi ziko, Mtume anasema huyo hendi ikilipwa deni yake ndio ile roho yake inaachiwa, anakwenda zake peponi. Kwa hivyo hilo jambo ndilo tulilisoma leo. Akifa mmoja wetu, haraka haraka watu cha kuuliza ni madeni. Na wale watu wa maiti wale wakisema, jamani baba yetu amekufa huyo, bila shaka pengine anadaiwa huko, yoyote anayemdai deni lake liko juu yetu, basi maiti hana dhima tena. Kama Mtume sallam alivyomuuliza Abu Qatada, banae unalibeba wewe, maiti yuko msafi? Ndio. Basi sawa, tumefahamiana vizuri. Naam, naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.